Kwenye Mbio Mbio TV, taarifa pekee ya michezo na burudani ambapo wachezaji hukimbia haraka kuliko taarifa zenyewe. Mimi ni Magongo Mchangani, mtoto wa kocha wa zamani wa bao la Kiswahili na mama wa twerking wa kienyeji. Tuanze na michezo. Leo kwenye ligi ya wanyama Afrika Mashariki, timu ya Nyani United imeibuka na ushindi wa ajabu dhidi ya Fisi Combo Stars. Mchezo huo ulikuwa wa aina yake, kwani mpira ulianza saa 9 na kumalizika saa 3 usiku, yaani kabla hata haujaanza. Mchezaji bora wa mechi alikuwa Twiga Messi, sio Stars tena, walivunjika viatu wiki iliyopita, ambaye aliweza kufunga goli kwa kichwa akiwa umbali wa mita 200 kwa kutumia shingo tu. Kocha wa Fisi Combo Stars alisema, na nanukuu, open quote, hatukushindwa, tulicheza kwa ustadi wa kimya, bahati mbaya mpira haukutufikia, close quote. Mashabiki waliingiwa na hasira hadi wakaamua kula majani ya uwanja kwa hasira. Polisi walikuja lakini wakashindwa kutuliza hali kwa sababu nao walikuwa wanacheza ndondi pembeni. Tuingie kwenye burudani. Katika habari za burudani, msanii maarufu wa muziki wa singeli DJ Kasuku wa Porini ameachia wimbo mpya uitwao Nipige na Mabawa, ambao umepigwa marufuku na chama cha ndege kwa kutumia jina la kihuni. Video ya wimbo huo ilirekodiwa kwenye mti wa mwembe huku Kasuku akiwa amevaa viatu vya panzi na kofia ya parachuti. Video hiyo imevutia zaidi ya views mbili, moja ya mama yake na nyingine ya jirani aliyetafuta video ya mapisha pilipili manga. Wakati huo huo, mwigizaji nguli Sungura McDrama ametangaza kuwa ataigiza filamu mpya ya mapigano aitwayo Sauti ya Bata kwenye Vita, ambapo atapambana na maadui kwa kutumia karoti zilizowekwa sumu ya vicheko. Tunapokamilisha, na kwa wale waliokuwa wanasubiri taarifa ya tamasha la densi za mbu, limeahirishwa kwa sababu mbu waliamua kushiriki kwenye mbio za marathon za baharini. Walisema, tuna uchungu na malaria, sasa tunataka afya na stamina. Muziki wa kufunga taarifa. Hadi hapo ni mimi Magongo Mchangani na kutakia usiku mwema. Tukutane kesho kwenye taarifa nyingine ya Mbio Mbio, ambapo habari hukimbia kabla hujasema.